Naamuru nikiwa hapa.
I command as I'm here.
Sasa hivi miujiza itokee ya kipesa kwenye simu yako.
For miracle money to happen in your cell phone.
Sasa hivi miujiza itokee ya kazi kwenye simu yako.
Miracles of employment to happen to your cell
Naamuru sasa hivi upokee taarifa ya kazi.
I command
Wewe vaa unavyojisikia, ukikaa vibaya mimi nitaangalia tu, alafu mimi naendelea kuhubiri ambavyo naona ni vya muhimu. Wako pasta ambao wanayaweza mambo haya, mvae nguo za hivi, mvae, wana hiyo neema. Mimi hiyo biashara siwezi. Mambo yao acha dhambi siyawezi. Ninahubiri ninachokiweza, silazimishi nihubiri kila kitu, ninabaki na ninachokiweza. Kila ambacho nikikisimamia naona kinanipa kufanikiwa, basi kinanitosha. Wanaohubiri utakatifu na waangalia, na mimi anasema wow, kuhubiri utakatifu ni kipengele. Kuambia watu wenye michepuko kama waliojaa hapa kanisani, kuambia waache michepuko, na hizo sadaka wamepewa na michepuko. We baba, we endelea, nileta sadaka na mambo mengi ya kufanya. Hello.
Serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninashindwa kuelewa na niseme tu ya kwamba ni kwa nini mnamtesa Mbarikiwa Mwakipesile? Ni kwa nini mnamsumbua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile? Je, pengine ni ninyi ambao mliandikiwa kuyatimiza maandiko ambayo baba zenu waliowatesa watu wa Mungu na nyie pia mmetaka kuyatimiza? Kwa sababu najaribu kuangalia kwamba ikiwa wanatokea wahubiri kama akina Mwamposa, ambao bila shaka ninyi mnafahamu na mnatambua ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akapata pesa pasipo kufanya kazi. Hamna mtu ambaye anaweza akapata chochote pasipo kuwajibika. Lakini Mwamposa anasimama kwenye media na kutangaza kwenye upande wa vyombo vyake kwamba anaombea watu, pesa zinaingia kwenye upande wa miamala yao pasipo kufanya kazi. Hiyo ni ishara ya kwamba mtu huyu anachochea watu kuwa wavivu, anachochea watu kuwa wavivu. Na pesa inaingiaje pasipo mtu kufanya kazi? Kwa sababu Mungu aliagiza watu wafanye kazi, na ndio maana alivyomuumba Adamu pale Eden, kazi moja aliyompatia kwanza kabisa alimwambia kwamba nakupa bustani hii uilime, uitunze na uilime na uitunze, akiwa na maana kwamba mwanadamu lazima kazi afanye. Ninyi watawala mmefika hapo kwa ajili ya upambanaji, mmesomeshwa na wazazi wenu, mmepambana kwa namna moja ama nyingine hadi mkafika hatua hiyo. Lakini Mwamposa yupo salama sana. Amekuja nabii mwingine, wako manabii wengi ambao vijana wengi wahuni ambao wanajiita ni manabii ambao wanafanya ujinga ujinga tu, umewaacha. Amekuja mwingine tena anaita kwamba kiboko ya wachawi. Yeye anasema kwamba mtu akija amevaa vyovyote vile hawezi akamfukuza kanisani. Ni kweli hatukatae mtu kuja akiwa ameharibika, lakini baada ya hapo tunamuonesha kwamba wokovu na imani hairuhusu mtu kuishi hivi. Lakini pia anatangaza, anasema kwamba yeye anapokea pesa ya mtu aina yoyote yule, hiyo imetoka kokote kule. Ni ishara kwamba anachochea watu akafanya hata kama ni uovu, aidha wakaibe, aidha wakauze vyovyote vile madawa ya kulevya, aidha wakadange, aidha wakapigane, wakadhulumu cha mtu, lakini alimada mtu yeye apate sadaka. Lakini watu hawa ndio ambao wanaosimama kwenye upande wa media na kuweza kueleza, na hata ndio ambao pengine wana usalama mkubwa katika nchi ya Tanzania. Lakini Mbarikiwa Mwakipesile anayefundisha ama alielea kundi la watu ama washirika wake ambao wanaishi kwa kanuni na kwa protocol, wanaishi kwa kanuni, kwa kufata mambo yote ambayo yeye pia hata kama mtu kupata pesa apite wapi, anawafundisha watu kufanya kazi, anasimamia watu kuacha dhambi na kuweza kuwa ni moja wa watu ambao watakuwa faida kwenye upande wa jamii, lakini pia kutoisha hasara jamii.
Na kuwa furaha kwa wanajamii wote, lakini huyo ndiye mnayemtesa. Mimi ninahoji tu ya kwamba sijajua sheria zenu za nchi zimesimamia wapi, kwa sababu ikiwa kwa mtu kama Mbarikiwa ndiye ambaye anakuwa hapumui, mnamsagia meno usiku na mchana, lakini waovu ndio ambao wahubiri matapeli na watu ambao wanafundisha ujinga wa ovyo ndio ambao wanaishi salama. Ninashindwa kuelewa, na wakati mwingine ninaongea haya nikiwa na maana kwamba ni mambo ambayo yatazidi kubakia milele, yatazidi kubakia milele vizazi na vizazi na kumbukizi. Hata kama yatakuja kukute madhara, basi mtambue ya kwamba mlikuwa mkicheza na mtu wa Mungu. Lakini kimsingi mwanadamu aliyekuwa angeishi maisha ya haki, huyo mngemtazama kwa jicho jingine, anayechochea haki, anayependa watu waishi kwa haki. Lakini kwa fungu na kwa namna mlivyomchukulia Mbarikiwa Mwakipesile, mimi naona ya kwamba mngemwacha. Mateso hayo mliomtesa mngemwacha kabisa. Kwa hapo mlipomfikisha, mmemtesa kiwango hicho, bado mmemnyanyasa kiwango hicho, bado mnazidi kumtesa, mngemwacha. Shughulikeni na watu ambao wanaporomosha maadili ya nchi yetu. Shughulikeni na watu ambao wanaharibu kizazi chetu, shughulikeni nao. Lakini kupambana mtu kama Mbarikiwa ambaye watoto wake popote wanapoishi wanashikika, wana sifa nzuri, ninaomba sana mngemwacha Mbarikiwa, mngemwacha serikali, mngemwacha. Niwasomee kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza na kuendelea. Nasema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na yeye iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasia mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Hivyo amwasia mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawala hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka kusimamia mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake. Wenye mamlaka hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, ila wanatisha kwa sababu ya mtu kutenda matendo mabaya. Ninaweza tu nikahoji, anasema kwamba je, wataka kusimamia mamlaka basi tenda mema. Nachotaka nioje tu ni kitu kimoja ya kwamba je, katika mahubiri yote na maisha ya Mbarikiwa ni kipi mnachokiona kwamba kwake ni kibaya? Alafu tukirejea kwenye upande wa Mwamposa Kiboko ya wachana watu wengine wahubiri ambao wamejipambanua vile, mnaona kabisa kwa maisha yao hajanyoka, hata ubiri wao hujanyoka. Washirika wanaoishi ni watu ambao wana sifa mbaya, lakini pia hata wao wenyewe huwezi ukafundisha mtu kwamba muombe mtu pesa zingie miamala ingie ya pesa, ni kitu ambacho tayari anakuwa amekeuka misingi na taratibu za nchi, hata za Biblia. Biblia agiza mtu afanye kazi. Sasa anasema kwamba wataka kusimamia mamlaka, fanya mema. Watawala watishi kwa watu wanaotenda mema, ila wanatisha kwa sababu ya watu wanaotenda mabaya. Swali langu nalohoji, kwa nini Mbarikiwa mnamnyanyasa? Kwa nini Mbarikiwa mnamtesa? Kwa nini Mbarikiwa mnamchukulia hatua hizo ambazo bila shaka Biblia ikaitimiza, na ni vitu ambavyo anaishi katika kanuni, lakini pia na katika mwongozo wa nchi, lakini pia hata katika mwongozo wa Biblia. Sasa maana kinyume ni kwamba mmejipambana kwamba nyinyi si mamlaka inatoka kwa Mungu. Sasa anayetenda mema alitakiwa alindwe, angaliwe, apongezwe, lakini pia ashiwe katika mengi. Lakini Mbarikiwa ndiye ambaye mmemchukulia hatua, mnamnyanyasa, mnamtesa. Hadi lini? Nauliza serikali na mamlaka, mnisaidie kwa hilo. Lakini niwaambie tu jambo moja kwamba tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Moja ya kitu ambacho adui amewafumba watu wa mamlaka ni kwamba mmefungwa katika fikira mnaweza mtaishi milele daima. Ifahamike mwanadamu tuna ukomo wa kuishi. Hata kama ukimtendea mwenzio jambo baya, na hasa mtu ambaye pengine anakuwa anaishi maisha yake ya kutokumuumiza mtu mwingine, na mtu ambaye anakuwa anapenda watu tuishi kwa sura kama hiyo, mtambue ya kwamba yapo malipo yake. Katika moja ya vitu ambavyo tumefumbwa ni kwamba Tunaishi maisha ambayo tutaishi milele. Mbarikiwa, mchunguzeni mara nyingine tena, mtendeeni anayostahili, msimnyanyase wala msimtese. Ila kama msiposikia sauti hii tena kwa mara nyingine tena, na waomba wa mamlaka, msiposikia tena sauti hii, mimi nawaambia kwamba ipo siku mtakuja mlia machozi ambayo daima hamtakuja kuyajutia. Malizie kitabu cha Wagalatia hapa na kusoma Biblia ikiwa kama ndo mwongozo, usiseme kwamba anachapia, ikiwa kama ndo mwongozo ili uweze kujua. Wagalatia sura 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa uharibifu kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna wakati wake tusipozimia roho. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maisha yote ambayo utayaishi ndiyo ambayo mbeleni utakuja uwe uvune malipo sawa na maisha uliyoyaishi. Kwa hiyo nawasihi tu kwa hayo, nawasihi tu kwa hayo ya kwamba yafanyeni kazi. Naamini ya kwamba hamjaribika kiwango hicho. Nafasi ya kutubu na ya kutengeneza mwanadamu bado ikiwa haya ipo, lakini kama mtaendelea kushupaza shingo zenu, automatic mtakuja mnikumbuke daima. Hii ni sauti ya Mungu duniani inayotengeneza mapito ya Bwana na kuonyesha kila popote palipo na uharibifu. Amen.